Anakuja mpaka mbele ya boss, ananishika tai, anataka kunipiga.
Ai.
Sasa mtu ako na furuku na hauwezi mwambia ni mwanamke, hata disco matanga mwanamke anasaruka hata juu ya fence aende matanga.
Anaweza ruka juu ya fence aende matanga. Okay, haya Dorin.
Unacheka tena.
Unajua vile inatushangaza tu. Dorin.
Sasa huyu mwanamke kama huyu anakuacha kwa nyumba anaenda disco matanga, huyu ni mwanamke kweli bibi, hata kama ni wewe mwanaume.
Yaani anakuacha kwa nyumba anaruka fence anaenda matanga.
Na ukimkataza ako na fujo, yani anataka aongewe unyamaze.
Oh, anataka yani yeye ndio wa kusema.
Yeye ndio kusema. Sasa huwezi muulize chwana, ukimuuliza story ya kwenda matanga unamwambia kwani hiyo matanga lazima, mbona usiende mchana, unaenda tu usiku peke yake?
Sio.
Anakuambia kwani wewe hautakufa?
Ah. Aya.
Mimi ndio sitakufa, ndio sababu yeye anaenda matanga ya usiku, ndio sababu sipendi matanga za usiku, napenda za mchana. Sasa sijui usiku ndio watu wanakufanga ama ni vipi, mimi nashindwa.
Hata lakini si labda ni kwa sababu usiku ndio watu wanafanya mikutano za matanga bwana.
Eh?
Si kwa sababu huenda labda ni kwa sababu usiku ndio watu wanafanya mikutano za matanga.
Ndio nashindwa.
Baba Bright. One Bright.
Sema.
Nakuuliza, yule jamaa mwenye ulikuwa una alipost nini picha zangu kwa TikTok, mbona ulikuwa unamgombanisha ukimwambia ati umejua huyo dem, sijui huyo dem ni bibi yangu, sijui nini nini. Tunajiita sijui Daniel Ombachi kwa Facebook.
Kwa TikTok, kwani TikTok nilienda na simu gani? Nilienda na mapua yangu ama? Bwana. TikTok ni ushaniona TikTok mwisho lini?
We hata umejua hata hizo messages zenye ulimwandikia huyo mtu niko nayo, na hata sasa ulikuwa unadhani ati maybe utanikosanisha na huyo mtu ama nini? Eh?
Na sasa wewe umepeleka
Ukiona sasa unajifanya umeniacha na huko nyuma tena unazunguka unaandika messages mbaya mbaya na kwa huyo jamaa. Eh?
Oh.
Sasa wewe unataka aje? Nataka uniambie msimamo wako juu mimi sikuelewi.
Nikuulize.
Eh.
Nikuulize. Nimempatia jana simu. Mimi kuanzia mawasiliano story yako mwenye niliona tu jana mtu anipigia na private number.
Eh.
Akaniuliza kama uko free unaweza oleka, anataka kukuoa, ako Kisumu. Nikamwambia ni sawa, uko free wewe, yeye akuoe tu. Akaniambia anataka tukutane na yeye. Nikamuuliza tukutane aje? Kwani mimi ni mzazi wako?
Sasa nikuulize na
Tuliongea naye kwa simu, kupitia simu na private number. Unasikia?
nimeona messages zenye uliandikia huyo jamaa, amenionyesha hizo messages zenye ulimwandikia vile ukimuuliza ati umejua huyo dem kweli mwenye una post, eh?
Na sasa nikuulize. Nikuulize.
Alafu unamwambia hadi ukampea namba yako ile yenye imeisha na 93. Kwani wewe umemwandikia hapo ati ukitaka story mingi ni kueleze kuhusu huyo dem, huyo bibi yangu, piga hii namba.
Nani alimpea na hiyo namba 93 ni wewe ndio ulimpatia?
So umempea details zako.
Jana kuna mtu amenipigia na private number kitu saa 9 jioni, akaniambia
Mm.
akaniuliza kama namjua msichana anaitwa Dori, nikamwambia namjua.
Mm.
Akaniambia huyo msichana anamwambia alikuwa bibi yangu na anataka amuoe.
Mm.
Nikamwambia ai, kama unataka kumuoa wewe mpe tu, sina shida na yeye.
Mm.
Akaniuliza ati tukutane na yeye, anataka tukutane na yeye akuje penye niko tukutane tuongee, nimuelezee ni nini yenye ifanyika tukaachana na huyo msichana.
Mm.
Nikamwambia bwana, utakujaje kuongea na mimi instead tuende kwa wazazi wake?
Mm. Shwali. Kwani shwali.
Unadanganya, unadanganya ya ukweli. Wewe ndio ulianza kuongelesha, nimeona hizo message, wewe ndio ulianza kumuongelesha huyo mtu.
Hivyo ndio mimi niliongea na yeye ukweli.
Hadi unamwambia mbona umezidi tena.
Miezi gani sasa? Hebu
Mm.
Unaona?
Mm.
Hmm?
Gidi,
Wacha kudanganya, hebu sema tu ukweli na
Mm.
kubishana haiwezi saidia.
uniambie msimamo wako. Sasa unadanganya hapo.
Kubishana haiwezi saidia. Fanya hivi,
Mm.
Tuseme tu kama una, hebu niambie, hata mimi umejua unani confuse.
hakuna kitu nadanganya.
Okay.
Hebu fanya hivi
Mm.
Nataka uniambie msimamo wako.
bwana Gidi, fanya hivi.
Ehe.
Eh.
Unajua kitu mzuri.